Ibrahimu. Wanatulia pale, wale wanakufa ambao maisha yao ni mabaya, ni dhambi, wachawi na waongo na wengine walikuwa wanakwenda kuzimu sehemu ya mateso. Yesu Kristo alipofuka kufa pale msalabani, aliposulubishwa pale msalabani, Biblia inasema ya kwamba dunia hii jua likashindwa kutazama, ikawa giza muda wa masaa 3, giza likawa, miamba ikawa likapasuka, wa makaburi yakainuka, wakaona watakatifu waliozikwa zamani. Oh, haleluya! Wakainuka, wakaona watu wanatembea Yerusalemu, wakajua huyu fulani, huyu fulani. Yesu alipokufa akashuka kuzimu, akamnyang'anya shetani, akabadilisha yale makao. Kuzimu sasa ni kuzimu. Tunaokufa wapendwa, tunakwenda kwa Baba, tunakwenda mbinguni, tunakualika. Ukimwamini Yesu utakwenda na wewe mbinguni. Sema amina. Yesu peke yake ndio mwenye uwezo wa kuokoa, akabadilisha yale makao.
Amen.
Sasa tajiri wakati akiwa kule yale mateso, alipoangalia hivi gorofani akamwona Ibrahimu. Unajua huyo alikuwa mtu wa dini, alikuwa mtu wa dini, alifundishwa sana. Kuna watu wanamjua Mama Mariamu kwa sababu anafundishwa sana, na hao alifundishwa sana kwamba yuko Ibrahimu, yuko hivi, yuko hivi. Alafu Lazaro anamjua. Alipoinua macho yake wakati uko kwenye mateso, akamwona, sema yule Lazaro, yule namfahamu, yule alikuwa anakula makombo yangu, sasa mbona anaburudika? Baada ya kuburudika mimi mambo yamebadilika, kibao kimebadilika. Sema amina, sema amina, sema amina. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Akasema Baba Ibrahimu, naomba, naomba. Amezoea kutumatuma, naomba Baba Ibrahimu, naomba, naomba, ingalau tone moja, tone moja inaweza kusaidia kitu. Angesema hata bakuli moja, lakini tone moja, moto ni mkali, yani haelewi kabisa, mambo ni mabaya, mambo ujanja wote umekwisha, na kutoka pale hawezi kutoka. Kama nilivyokuambia, huwezi kuokoka ukiwa umekufa, kwa sababu wokovu una kanuni, una taratibu. Biblia inasema ya kwamba enendeni mkahubiri injili kwa kila mwamini, atakayeamini ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ili uokoke lazima usikie injili kama hii, kwamba Yesu anakupenda, kwamba Yesu anakupenda. Lazima usikie. Maiti haisikii, mwanadamu aliye mzima ndiye anasikia. Sema amina. Baada ya kusikia lazima amkubali Yesu, lazima atubu dhambi. Umeiona wapi mauti inatubu? Umeiona wapi maiti inaamini? Kwa hiyo mtu ashakufa, biashara imekwisha. Katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 9 mstari wa 27, Biblia inasema kama vile wanadamu wanavyowekewa kufa mara moja, baada ya kufa wanasubiri hukumu. Mpendwa, kuokoka ni sasa hivi. Unaposikia habari hii, huyu jamaa alipiga maombi akasema, Baba, angalau kidogo niburudike. Akasema haiwezekani, ombi lake likakataliwa. Akasema basi kama haiwezekani, tena akamwambia kuna kizuizi kikubwa ambacho kimetenga kati ya wenye haki na wenye dhambi, ili nyinyi msichomoke, msije huko. Yaani ukienda kule mpendwa, ukiakufa kwenye kuzimu hakuna kuchomoka, wewe ni milele na milele. Biblia inasema kwamba utateswa usiku na mchana, wataumizwa na ule moto, itakuwa ni hatari, na ule moto wa jehanamu ameweka shetani na malaika zake. Kwa nini uende wewe? Yesu amekufa kwa ajili yako, Yesu amelipa gharama zote. Wewe njoo kwa Yesu, hata kama umetoa mimba mara ngapi, bado neema ya Mungu ipo. Njoo kwa Yesu, atakuokoa. Hata kama umeroga namna gani, kama babu yangu, bado neema ya Mungu ipo. Njoo kwa Yesu utapata wokovu, atakusamehe, atakufanya mtoto wake, atakupa mamlaka, utakuwa mtu wake. Sikiliza, nimeona makahaba ambao walitoa mimba, lakini kwa neema ya Bwana wakamwamini Yesu. Sasa hivi ni mama wachungaji, sasa hivi ni watu wazuri, sasa hivi ni watumishi. Acha kukata tamaa, shetani asikudanganye. Njoo kwa Yesu, Yesu anakupenda, ameandaa mbingu kwa ajili yako. Sema amina, sema amina. Haya, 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 haya. Ngoja nikwambie, unajua vitu vingine vya ajabu sana. Njoo nisikie tena, njoo nisikie tena, ngoja nikueleze. Yaani nikutoe tu matongotongo, nikutoe tu ujinga. Ujinga jamani sio dhambi. Hata mimi ni mjinga. Ukiniambia nimtibu mtu siwezi. Mimi ni mjinga maeneo haya. Lakini ukinipa kwenye Injili, mwanangu huko sio mjinga.
Hapo nimeenda chuo vile vile mwanangu. Amina. Huu utumishi huu ni mwaka wangu 24. Wokovu miaka 29. Miaka yangu sasa sielewi, wewe mwenyewe unaniona nina miaka mingapi? Yesu ni Bwana na Mwokozi, anatenda mambo makuu. Katika kitabu Mfalme ndio andiko hili tu mwisho. Okay. Maandiko mawili ndio nisomee. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8 unasemaje? Okay, unasema hivi: bali waoga, sikiliza, watu wanakwenda jehanamu. Wa nini jamani? Tuseme wote. Waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao wote waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ziwa la moto, moto usiozimika. Sasa utamwombeaje mtu sasa? Mungu mwenyewe ameshaambia watu hawa watakwenda motoni. Wewe unageuza, nenda peleka mahali mapema peponi. Wewe nani? Ndio maana Yesu akatukumbusha kwa tuamuru kwamba tuwahubiri watu makosa yao na tueleze njia sahihi kwamba baada ya kufa kuna msamaha. Wewe ujanja, njoo kwa Yesu ukiwa na akili timamu, ukiwa na afya njema, na usisubiri mpaka umeumwa, mpaka uko hoi, hata kuzungumza unasema nitie mchungaji, nitie mchungaji. Wewe wakati wa uhai wako maisha yako ulikuwa wapi? Kwa nini usimjie Mungu wakati ukiwa na afya? Kwa nini usimpende Bwana Yesu wakati una pesa yako? Kwa nini usimjie Mungu bado mambo yanaenda sawa sawa? Mungu sio Mungu wa vibudu. Mungu anataka, maana alikumba wewe ili uweze kumwabudu, uweze kumtumikia. Kwa nini unatumikia mashetani? Shetani anakudanganya, yeye ameshahukumiwa zaidi ya huko alikoasi. Yeye ni wa jehanamu, majini ya jehanamu, mambo yote mabaya ya jehanamu. Lakini neema ya Mungu ipo, Yesu ameileta ili ukimwamini uokoke. Hata kama ni mchawi, wachawi wanaokoka. Hata kama changudoa, bado neema ipo. Unaweza ukaokoka leo ukaanza ufalme ndani ukurasa mpya wa maisha yako, na utaona amani ndani ya maisha yako. Sema amina. Andiko la mwisho kabisa, Tito 2 mstari wa 11 unasema, maana neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kuokoka ni sasa. Kuokoka ni maisha ya kisasa, ni maisha ya kumcha Mungu. Kuokoka sio ushamba, kuokoka ni mpango wa Bwana. Sasa hapa kuna mambo mawili nataka nimalizie jambo hili. Biblia inasema kwamba neema ya Mungu imefunuliwa, nayo inatufundisha kukataa ubaya, kukataa. Kumbe tunaweza tukamkatalia shetani kwamba mimi kuanzia leo sitaki kutawaliwa na shetani. Mimi kuanzia leo sitaki kufanya mambo ya usherati. Kuanzia leo sitaki kuwa na mganga tiyenye tena. Kuanzia leo sitaki kuabudu masanamu tena. Nimeamua mwenyewe kwenda mbinguni, nitamkubali Yesu. Kwa hiyo jambo la kwanza, neema hii amani Yesu Kristo inatufundisha. Unajua kitu kinakufundisha kukataa ubaya, ukataa ubaya na anasa za dunia katika ulimwengu huu. Inawezekana kabisa ukaisha maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, maana neema ya Bwana ipo. Kwa hiyo kwanza inatukataza, inatufundisha kukataa ubaya. Jambo la pili, ng'ambo ya pili, inatufundisha tumkubali Mungu atawale maisha yetu, alete uzima ndani yetu, tupatanishwe na yeye, na hakuna msamaha mwingine wala upatanisho mwingine ni kumkubali Yesu Kristo. Na Yesu alikubali kufa pale msalabani, kamwaga damu yake, anakwambia njoo wewe unaelemewa na mizigo na Tayari kukupokea, kukupumzika, kukupumzisha. Kuna wengine ambao kwa hawalali usiku, wanafukuzwa usiku, wanafukuzwa na watu wa ajabu ajabu. Hawa ni wachawi, hawa ni wanga. Ndugu yangu, kama unafukuzwa kila wakati au unaota kila wakati, unakula vitu vya ajabu, bado hujaokoka. Mungu hayupo na wewe. Ukiwa na Yesu, mapepo hayana mamlaka. Utaweza kuota ndoto ya kijinga kama hizo. Ukimwamini Yesu, Yesu anatawala ndani yako. Akitawala ndani yako, nakwambia una kamanda wa ajabu, atakushindia. Sema amina. Wenzako tumeota toka huko, tuna amani tele, tunalala usingizi wa ajabu. Ngoja nikwambie, hata mke wangu sijamwambia, watoto wangu sijawaambia, itokea jana wakati jambo limetokea. Yaani sasa mimi labda ningekuwa kifungoni jioni, wakati narudi sijamwambia. Yeye alikwenda kwenye sherehe ikampeleka, mimi narudi nyumbani. Nikaenda nyumbani pale kufanya shughuli zangu, naondoka hivi. Wakati hatua chache tu kwenye giza giza hivi. Naenda na pikipiki, nashangaa mtu mmoja anakwenda kushoto anakwenda kulia, amenichanganya wakati naendesha pikipiki. Kila nikienda huko jamaa yupo. Kila nikienda kwa sababu jamaa sasa anataka nini? Ameshanichanganya kabisa. Nimesimama hivi nashangaa nimempiga ti. Chali. Nikasema mama yangu, tangu kuendesha pikipiki sijagonga mtu mwaka wa 7. Amechali hivi. Nikasimamisha, nikaangalia hivi giza tu kuna mtu, nikafuata. Mzee vipi? Mbona unahangaika? Yaani wewe huna makosa, makosa ya kwangu. Kiwanja ambacho mtu umenunua, watu wamekuzindikia, usijenge. Sasa injili ikahubiriwa, utajenga. Sema amen. Mambo yatafunguliwa, mambo yote kwa Yesu. Mji wote ambao wamemkubali Yesu, Mungu yupo. Lazima watu hao wabarikiwe. Watu wa maeneo hayo lazima wabarikiwe. Kama walikuwa na koma na mapepo, kuanzia leo hutakabwa tena. Okoka. Naomba tusimame. Tusimame. Naomba simame karibu hapa mbele tufanye maombi tumalizie. Kabla tujafanya maombi, niweze kushukuru serikali ya maeneo haya na wapendwa wote na ndugu zote na majirani zote. Nyinyi watu wazuri sana na waungwana. Hata kama hamjafika wengine, lakini naomba tusogee mbele. Lakini mmekuwa watulivu, mlikuwa kwa bila shaka injili imewafikia. Tunawakaribisha ili kanisa la watu wote. Inaitwa kanisa la TAG Tanzania Assemblies of God. Na hapa tunahubiri neno la Mungu usiogoshiwa. Siku ya Jumatano tunafundisha maneno ya Mungu, na unaweza kuuliza swali lolote inautatanisha, basi Mungu na ni mchungaji yupo atakusaidia, lakini maombi na maombezi yataendelea kama kawaida. Kwa hiyo tunawaalika wote, karibuni, na mchungaji mwenyewe ataeleza vizuri siku za ibada. Naomba wapendwa wote tuje mbele tufanye maombi. Tutakie mji baraka mji huu. Tutakie baraka mji huu. Tutakie baraka mji huu. Watu wa Mungu walipoingia sasa miguu yao pia ubarikiwa, habari njema ni mizuri kama nini. Tumeingia hapa, lazima mji huu ubarikiwe. Kama kuna mahitaji basi yaonekane. Jina la Bwana libarikiwe. Tuombe hata kwa ajili ya section yetu nzuri ambayo umetupokea, na kazi ya Bwana isonge mbele, tuone watu wengi wakimjia Yesu. Wewe naomba njoo, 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 njoo. Njoo wote uko tuje, tumwache fundi mitambo peke yake. Fundi mitambo peke yake. Yeye njoo hapa. Njoo hapa. Njoo, njoo, njoo. Karibu. Tunakualika, karibu, karibu, karibu. Kama uko na si karibu. Hata kama bado hujaokoka njoo. Hakuna mtu aliyezaliwa ameokoka. Mimi nimemkubali Yesu mwaka 1975, bado kijana mdogo sana. Lakini huko sikuwa sijaokoka. Nilikuwa mtu wa kawaida tu. Tena nimeingia mji huu akaanza kunifundisha watu kuvuta sigara. Sijui hata kuvuta sigara. Akanifundisha kunywa gongo. Nikajaribu siku moja ilinishinda, yani mdomo mtupu, nikatema mate mpaka asubuhi yake. Nilivuta sigara nikakohoa mpaka sijui lini, nikasema biashara ya ine hai wala haiendi, wakati sijaokoka. Lakini baadaye kwa neema ya Bwana Yesu akaniokoa mapema. Ninamshukuru Bwana. Lakini hata kama umeshikwa na mambo mabaya kama haya, hakuna mtu ambaye anazaliwa mlevi, hayupo. Tunaambatana watu wabaya, tunakuwa wabaya. Sasa ukiokoka, ambatana na watu waliokoka ili na wewe endelee kuokoka. Sema amina. Amina. Fumba macho, fumba macho. Naomba praise dakika moja tu. Naomba nani, inua huo wimbo, fumba macho yako. Haleluya, asante Yesu. Wewe ni mwema, tunakushukuru Mungu.
Ya Yesu husafisha kabisa damu
Imba na wewe.
Vijana wote kabla tujaondoka, nataka
Haleluya. Kama bado hujaokoka, ni wakati wako kumpa Yesu Kristo.
Wimbo zote simu mje.
Ni wakati wako kumkubali Yesu atawale maisha yako.
Nitaunganisha mwenye ruta wote Zote.
Bali maisha yako yatawaliwe na Bwana Yesu. Na kama unaota ndoto mbaya au unakabwa usiku, bado iko nafasi hiyo, tutakuombea na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Yesu husafisha kabisa damu Yesu.
Ya Yesu usafisha kabisa damu ya Yesu.
Amen. Asante. Fumba macho, fumba macho. Mziki uendelee kupiga. Fumba macho, fumba macho yako. Unajua wokovu wa mtu binafsi, hata ukifa ufi na mtu, hata akipenda namna gani, hazikubali kuzikwa na wewe. Na Biblia inasema kwamba kila mmoja atabeba furushi lake. Hebu angalia ndani ya moyo wako ukoje. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, au bado hajafanyika Bwana? Una mambo yako mabaya. Katika mambo haya Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Yaani mambo unayofanya mshahara wake ni kifo. Kifo maana yake ni kutengwa na Mungu milele, kama yule tajiri jinsi alivyotengwa na Mungu na kuteswa na moto milele na milele. Lakini Biblia inasema tena karama ya Mungu. Neno karama hiyo maana yake zawadi ya Mungu ni kukupa uzima wa milele, kukusamehe dhambi zako. Sasa wewe kusamehewe dhambi zako bila kumkubali Yesu. Yesu amemwaga damu yake. Damu yake ina nguvu na uwezo wa kukutakasa na kukusafisha na kukufanya kuwa mtoto wake. Utalala salama salimini katika ulimwengu huu. Mungu atabariki maisha yako, maisha yako yatakuwa na neema, maisha yako yatakuwa na amani, lakini zaidi ya hapo utakuwa umekata tiketi na jina lako litakuwa limeandikwa mbinguni. Sasa kama uko hapo bado hujaokoka na unahitaji Yesu, naomba nyosha mkono. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako kama bado Yesu hajawapo, hujamkubali binafsi katika maisha yako, au umerudi nyuma, au umemwacha Yesu. Mambo mawili. Kama uko hapa unahitaji kutengeneza na Muumba wako, nyosha mkono. Nyosha mkono, fumba macho, wewe angalia ndani ya moyo wako. Nyosha mkono bado kama hujaokoka. Asante watoto wazuri, Mungu awabariki sana. Watoto wazuri, fumba macho, fumba macho, fumba macho. Haya, nyosha sana hivi hivi. Yesu akasema, leteni watoto wadogo waje kwangu, na ufalme wa mbinguni ni wao. Nataka niwaombee watoto. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa watoto hawa. Ninawakabidhi mikono mwako, endelea kuwalinda na mbegu njema ya neno lako Bwana, neema yako ikaendelee Bwana kukua ndani yao, wakujue wewe, wakutumikie wewe, uwabariki Bwana, wape ufahamu mzuri hata mashuleni, wape Bwana tabia nzuri katika maisha yao. Baba, mkono wako uko pamoja nao. Nakemea magonjwa ya kila aina, ninayaseta kwa jina la Yesu, yakashindwe katika maisha yao. Bwana waponye, Bwana walinde katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kama kuna mgonjwa, hebu nyosha mkono. Nyosha. Kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3. Akuponya, akusamehe magonjwa yako, dhambi zako zote, akuponya na magonjwa yako yote, ataurudisha uhai wako tena. Iko neema ya uponyaji. Kama upo, nyosha mkono wako. Naweza kaja hapa watumishi wa Mungu hapa, tutaweka mikono. Kama upo, maana ugonjwa ni wa kwako mpendwa. Ugonjwa huu unakutesa wewe, sio mwingine, na unaelewa kwamba nateswa na magonjwa. Sasa neema ya Mungu ipo, unaweza ukaponywa. Yesu yuko mahali hapa, wewe njoo kwa imani tu, tutaweka mikono yetu juu yako. Yesu ndiye anayeponya. Upo? Nyosha mkono, nyosha mkono kama upo unahitaji maombi. Njoo mama, njoo mama, Mungu akubariki. Wala usifadhaike, usifadhaike. Tunaye Mungu mwenye nguvu, tunaye Mungu mwenye mamlaka, tunaye Mungu mwenye uwezo. Yeye hulithibitisha neno lake, hulithibitisha neno lake, hulithibitisha neno lake. Katika kitabu cha Marko sura ya 12 mpaka mstari kuanzia mstari wa 16 mpaka mbele kule, asema akataweka mikono juu ya wagonjwa, na hata kama mkinywa kitu cha kuficha, Yesu akitawadhuru kabisa. Biblia inasema kwamba walipoondoka wanafunzi kuhubiri, Mungu wa mbinguni Yesu Kristo akathibitisha lile neno, akifanya mambo ya ajabu na ishara.
Kwa hiyo amini ya kwamba Mungu yupo, utatoka hapa ukiwa mzima. Naomba watumishi wa Mungu tuweke mikono. Kwa wengine wote tuweke mikono. Weka mikono kwa imani. Naye pokea kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakuja kinyume na magonjwa yote. Yesu Kristo uliposulubishwa, ulipopigwa pale, Bwana Yesu, magonjwa yote yameondoka kwa yoyote ambaye amekuamini. Nasi umetupa mamlaka kuweka mikono yetu juu ya wagonjwa, wagonjwa wa kila aina, na yote yanawezekana kwako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Angalia watoto wako hawa, uponyaji ni chakula cha watoto wako. Ninakemea magonjwa ya kila aina, kuanzia utosi wa kichwa hadi unyayo wa mguu, kwenye mgongo, kwa jina la Yesu, kwenye pingili za mgongo, kwenye kiuno, kwenye pingili, kwenye mifupa, kwa jina la Yesu pokea uzima. Yesu Kristo akuponye, Yesu Kristo akufungue, uwe na afya njema. Ninakemea, ninakataa magonjwa ya kila aina, toka ndani yako, toka ndani yako, toka ndani yako, yahame kwa jina la Yesu. Uwe na afya njema kwa kupigwa kwa Yesu. Natangaza uzima, natangaza kukombolewa, natangaza afya njema. Bwana akuinue, Bwana akutetee, Bwana akalithibitishe neno lake. Pokea uzima. Kama kuna nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa. Yesu Kristo akuponye, Yesu Kristo akuweke huru, Yesu Kristo akuinue kwenye mateso yako yasirudi tena, msiba wako usikurudie tena. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka. Nasi ametupa mamlaka, tutaweka juu yako, juu ya magonjwa mikono yetu, utapokea uzima. Pokea uzima sasa, pokea uzima sasa. Yesu Kristo aliye hai, Yesu mwenye nguvu, pokea uzima. Yesu akuponye kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Afya yako ikurudie tena kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe na afya tena, uwe na afya tena, uwe na afya tena kwa jina la Yesu. Uwe na afya tena, uwe na amani, uwe na afya njema, uwe na uzima kwenye mwili wako. Asante Baba kwa sababu ni mwema, jina lako libarikiwe. Tunaamini Bwana umetenda makuu, umeponya watu wako. Tunakushukuru Mungu Baba wa mbinguni, kama watumwa wako tunasimama. Hebu nyosha juu, nyosha mikono yako hivi, tutakie wema mji huu, wabariki watu wa mji huu Baba, katika jina la Yesu tunaweka mji huu Bwana, ukawabariki watu wazima, watoto, wanawake, wabariki, wakujue wewe katika jina la Yesu. Wewe onekana Bwana, na amani yako ikaonekane. Nguvu za giza na mapepo ya kukabwa usiku tunaikataa kwa jina la Yesu. Mapepo na majini yanayoruka usiku tunayakataa kwa jina la Yesu. Roho inasumbua usiku tunakataa kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni kapate kuponya. Asante Bwana kwa ajili ya section yetu, kwa ajili ya kanisa TAG section hii Baba. Baba, tunaweka mwangalizi wetu na kamati yake pamoja na makanisa yote. Mungu wa mbinguni, tunaweka mikono mwako na watumishi wako Bwana, endelea kuonekana, endelea kuwabariki katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu ni mwema, tunakushukuru Mungu. Pia asante kwa serikali ya mtaa, serikali ya wilaya, serikali ya kata.